watu ambao walikuwa wanambeza mzungu ni wewe.
Ni kweli nilikuwa nambeza mzungukaji. Leo mzungu kama amemnyea kunguru kwenye mti vile, kunguru kumnyea binadamu.
Yaani bahati mbaya.
Bahati mbaya tunataka tumuone dakika 45 awekwe apewe nafasi ili tujue uzungu wake ukoje. Lakini leo nimemuona mzungu hajawaangusha Waswahili. Mzungu leo kafanya vitu. Sasa tunataka tuone dakika 45 zinazokuja za mechi zinazokuja mzungu atachezaje. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe leo nina furaha sababu leo Mayele kanifurahisha, Morrison kanifurahisha. Kwa hiyo nimemleta na mke wangu, mke wangu naye kapata furaha, ukijumlisha furaha za wife na mimi basi furaha zinakuwa zimejazana tu. Inshallah tunataka tutafute mtoto wa tatu sababu furaha zimezidi. Yeah.
Mashabiki wa Simba wanasema msimu huu ya timu ya Yanga itakaa kileleni kwa masaa tu.
Hakuna mbaya kwa sababu sisi tuna pointi 6 na wao wana pointi 6. Wacha waongoze goli moja ndio mpira. Sisi tumetoka vijijini kucheza huko kwenye kwa wakulima kule, kutafuta pointi 3 ni ngumu sana. Ukicheza huko mbali katika hasa uwanja ule Arusha, tumecheza na Coast, Coast tumemkamata pale tumepiga. Umeona bwana? Kaja yule mwingine tumemkamata tumepiga. Kwa hiyo sasa kule ndio kwenye ushindani haswa. Uwanja sio rafiki na timu ngumu. Na tumepata pointi 6, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi hatushindani na mtu, sisi tunaangalia matokeo yetu. Mtu akija tunafunga tunaondoka. Hatukuangalii wewe, tukikuangalia wewe tutafeli. Waache watu watuangalie sisi kama role model wao, kisha tunaenda mbele.
Bernard Morrison leo amefunga.
Yes, Morrison katia goli. Katia goli kule. Pass kutoka kwa Jose Morocco, Morrison kaweka. Kaja kwa mwingine kwa nani Juma Shabani kapiga kichwa, katoa assist, Mayele kaweka. Tumempiga mtu 2-0.
Yanga msimu huu inaenda kutetea taji lake
Kabisa kabisa. Yanga naiona mbali. Yanga naiona mbali kwa sababu Yanga sasa hivi amecheza mechi karibia 40 na kitu hajawahi kufungwa. Ukijumlisha Azam, ukijumlisha na hizi za ligi, hatujafungwa. Hadi sasa hivi sisi hatuna uchungu wa kufungwa. Hatujafungwa na ligi yoyote sisi.
Mchezo ujao dhidi ya Azam. Na jana wamemshusha mtu kutoka FC Porto. Bana utachomoka.
Sio Porto tu, washushe Mjapani. Sisi tunaua. Sisi tunaua yoyote atakayekaa mbele yetu. Sisi hatuangalii kashushwa Mjapani, FC Porto wala kashushwa mzungu. Sisi tunakuua.
Bwana.
Kwa sababu sasa hivi wazungu wengi tu wanakuja kutoka nani huko Ukraine. Sasa mimi na wasiwasi na wazungu wa Ukraine. Mimi siogopi mzungu wa Ukraine. Mimi nakukamata kweli kweli na kusinya kweli kweli. Mimi ndo Yanga Africa, Dar es Salaam, Yanga Africa. Niligombania uhuru na wazungu, utanishinda mzungu mmoja. Mimi Yanga Africa niligombania uhuru na wazungu wengi. Wazungu kama 800 nimegombania uhuru, nimechukua uhuru bila kumwaga damu. Utakuwa kazungu kamoja. Weka mguu nikuvunje.
Hivi ile nyimbo ilikuwa inaimbwaje?
Leta mzungu. Leta mzungu, yani leo wana Simba wote tuna furaha. Umeona lile goli la kizungu lile. Yaani ile pasi kapewa kaenda kufunga goli la kizungu. Umeona alipofungia pale? Ile nafasi ile angekuwepo Mugalu na isi mnazi angepaisha.
Wewe.
Yaani
Mugalu leo hajui.
Leo hajui mgalo.
nakwambiaje, yani yule mzungu si tupo. Yule atakuja kufunga magoli mengi sana, mimi nakwambia.
Kwa Fiston Mayele ajiandae.
Yaani huyo ajiandae, kuna wafungaji kama wale wapo na bado stoka lingine tutalileta tu pale.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia mnaweza mkaleta taji lenu ambalo mlilipoteza msimu uliopita?
Kwani tusilirudishe? Tunalirudisha. Yaani mwaka huu wasahau Yanga ubingwa. Mimi nakwambia. Mwaka huu Yanga achukue ubingwa. Kwa timu yangu ninavyoiona iko vizuri.
Morrison kawaka, Aziz Ki kawaka, Mayele usiseme. Unachukua unatobolea.
Morrison hata alivyokuwa Simba alikuwa mzuri. Kwa hiyo mimi anisumbui. Mimi nachoangalia wachezaji wangu nimesajili vipi, kocha anafundisha vipi. Haina shida, kila mtu ashinde mechi zake.
Hivi kumekuwa na ushindani kati ya namba 10 bora kati ya Aziz Ki na Clatous Chota Chama. Wewe binafsi, afu nitarudi kwa mshikaji pia, kwa mume wako. Unadhani Chama na Aziz Ki nani namba 10 bora? Kwa unavyoona wewe?
Wewe mwenyewe unajua. Yule ndo anaitwa Daktari Chama, Chota Chama. Yule ndo bora. Huwezi kumlinganisha na Aziz Ki kaja juzi tu hapo, utamfananisha vipi na Chama? Mtu amecheza hapa karibia miaka 14. Utamlinganisha vipi na mtu amekuja juzi tu kacheza sijui hata mwezi haujafika? Mimi siwezi kumlinganisha na Aziz Ki. Chama atakuwa mbele.
Hebu jibu hili swali brother.
Huyu Aziz Ki unamtaja yeye kashawapasua mara mbili. Akija na timu yake hapa kawapasua mara mbili. Kwa hiyo sasa mtu kacheza Simba kakutana nao mara hizi tatu. Kapigwa tobo Shabalala hapa kwa Taifa juzi.
Watu wamerudi hapa. Kukutana nao wenyewe kawapiga hapa, kawapiga kwao. Kwa hiyo Aziz Ki bado fundi. Aziz Ki bado fundi vile vile. Aziz Ki asemu na kocha kwambia kwamba wewe sikutaki ndio unaulipuke. Hapana, Aziz Ki anajulikana.
Kwa kumbe Chama mpaka bustiwe.
Mpaka uambiwe na kocha sikutaki, hujui mpira ndio uanze kucheza. Afu tena mwenyewe na Kagera baba rafiki yangu.
Okay, mashabiki wa Yanga unawaambia nini kuelekea mechi dhidi ya Azam?
Tunaambia tu washabiki wa Yanga kama mtu ana mke mmoja au mke wa pili, maana watanenepa sana. Azam sisi tunampiga. Sisi tuko vizuri.
Kweli unaona nani
Wanafungwa, Dube anawafunga.
wewe?
Dube anawafunga. Utakuja kunitafuta.
Kweli kabisa.
Mimi nakwambia, utakuja kunitafuta. Dube anawafunga hawa, watake wasitake. Dube anawafunga. Azam hawezi kukubali afungwe. Hawa wanafungwa na Dube.
Kwa nini nyumba mmekubali? Nyinyi si mlikubali?
Hiyo imeisha hiyo, tupo.
Nyinyi mlisema tu.
Tunaumia sana. Mashabiki wanapigana vita kubwa sana. Mimi nime of course kabla ya kuwa msemaji wa Simba nilikuwa shabiki. Nimesafiri mimi na timu, nimesafiri na mashabiki. Kwa hiyo nafahamu ni kwa namna gani huwa wanapitia magumu kwenye safari zao. Takumbusha safari moja ya finali ya FA Simba na Dodoma 2014 kama sikosei. Tulisafiri kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma usiku, tukafika Dodoma saa 8 usiku, na watu wanafika pale wengine pa kulala hamna na nini, kwa inabidi mzugezuge pale chako ni chako mpaka asubuhi pakuche, tukaingia zetu Jamhuri. Kwa hiyo mimi nafahamu ni kwa namna gani mashabiki huwa wanahangaika na timu zao hizi. Nishasafiri kutoka hapa mpaka Malawi na basi, nishasafiri kutoka hapa mpaka Kampala na basi, nikiwa na mashabiki na kwenda kushangilia mpira. Nafahamu ni kwa namna gani wanapitia magumu, lakini wanafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi yao, kwa sababu ya timu yao. Kwa hiyo nikiona wanapatwa jambo, wanapatwa tatizo, haijalishi ni mashabiki wa timu gani, lakini huwa naumia sana kwa sababu watu wamejichanga kidogo walichokuwa nacho, wameamua kuriski, wameamua kusafiri usiku, na hata ajali ukiangalia imetokea usiku. Ndio maisha yao, huwa wanasafiri usiku kwa usiku, wanafika siku ya mchezo, wanaingia, wanaangalia mchezo, usiku unaofuata wanageuka. Kwa hiyo mimi binafsi naumia sana nikiona mashabiki wanapata matatizo kama hayo barabarani. Ndio hivyo tu, mipango ya Mungu haizuliki, lakini kama Simba Sports Club tunatoa pole ya dhati kabisa kwa uongozi wa klabu ya Yanga na kwa mashabiki wa Yanga, lakini vile vile kwa wadau wote wa wapenda mpira, kwa sababu ajali ya mashabiki wa Yanga unagusa moja kwa moja maisha ya mashabiki wa Simba, kwa sababu hata mashabiki wetu wanasafiri na wanapata ajali. Kwa yote kwa yote, mimi niseme tu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wale ambao wako hospitali kwa ajili ya majeraha, Mwenyezi Mungu awaponye haraka.
Man of the match leo nani kwako?
Kila mtu kaka.
Asante.
Wazee mlikuwa wapi?
Turudi nyuma kidogo.